Kwa sababu kiongozi wa dini utasikia serikali inalea mafisadi, serikali mafisadi. Sasa unafanya utafiti, hao hao wanaosema mafisadi ni Wakristo wao. Sasa hivi inawezekanaje baba au mlaumu mwenyekiti wa kitongoji kwa wizi wa mtoto wake? Kwamba sasa mwenyekiti wa kitongoji hujaweka sheria ngumu, kwani watu wanaiba. Kwa mfano mtoto wangu huyu ni mwizi, mwenyekiti wa kitongoji ameshindwa kazi. Hivi aliyeshindwa kazi ni mwenyekiti wa kitongoji au ni baba mlezi alishindwa kulea mtoto wake? Sasa kama leo tunamlaumu rais wetu Magufuli eti hakuna mafisadi, hao mafisadi ni Wakristo wetu. Tumeshindwa kuwalea, tumeshindwa kuwanyosha, tumeshindwa kuwafanya wa kiroho. Sasa Magufuli atoe watu wapi wanaopaswa kumtengenezea Magufuli watu waaminifu ni nani kama sio kanisa? Sisi kanisa ndio tunapaswa kunyosha watu, maana hawa wezi wa sadaka ndio ambao hata Magufuli akiwateua zitapona hela. Kama kanisani wanapiga, serikalini. Kwa hiyo kama watu ambao wako serikalini sio waaminifu, wa kwanza kula viboko tulitakiwa viongozi wa dini. Tukusanye wote, kasoro mababa maaskofu asiyakanifungia kuhubiri. Kasoro mababa maaskofu ndio waachwe. Lakini viongozi wote, naogopa kusema na wachungaji wa wemo, lakini anyway labda wote, viongozi wote wa dini tukusanye wote, tupeleke kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapo. Alafu tumwambie mkuu wa mkoa tutafutie bouncer mmoja ambaye anachapa vizuri misauzi. Wakuu wa dini wote, sio lakini sio maaskofu, wakuu wa dini wote walale, wapigwe vitatu vitakatifu kwa ajili ya Mungu Bwana. Roho waende wanashangaa hizi wakati viboko vinakolea kwamba hamujafanya kazi sawa sawa. Ndio maana serikali wakati mwingine inapata watu ambao sio waaminifu. Maana kiwanda ndicho ambacho kikifeli kutengeneza kitu sahihi kisilaumu maduka. Huwezi wewe kiwanda unaenda madukani sema hey, mnauza vitu feki, hey, vitu feki. Wanakuuza vinatengeneza wapi? Ya kiwandani. Sasa feki ni muuza duka au mtengenezaji? Kanisa ni kiwanda cha kuwatengeneza watu wa. Sasa kama sisi hatuwatengenezi watu sawa sawa, leo mnalingia mkuu wa mkoa huyu, kuna wachungaji wanamnyosha huko, wanamweka vizuri awe na hofu ya Mungu. Ndio maana anafanya kazi kwa hofu ya nani? Ya Mungu. Anasikiliza injili, akija kama hapa kina Mgogo wanamnyoshea humo humo na yeye ananyokea humo. Kwa hiyo akifika kule anakuwa mkuu wa mkoa ambaye yuko safi. Amen. Maana injili haijaadi huyu upo mkoa upo mkoa nini, inanyosha tu. Akikaa vibaya naye kirungu kinampitia humo humo na yeye ananyokea humo humo. Sasa shauri yenu mje mkutane naye baada ya kunyoshwa sasa. Atawanyosha, akutane na kamtu sio kalimpa mtoto watu mimba, anasema hey, hawa ndio mchungaji alikuwa anasema leta furuta. Sukuma. Fyekelea mbali. Haleluya. Makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo tusipofanya wajibu wetu, tutalifanya kanisa lilipate tabu na serikali ipate tabu. Kwa sababu tukiwa na watu waaminifu, kanisa limepata watumishi waaminifu, serikali imepata watumishi. Kwa sababu kwa takwimu, muulizeni mkuu wa mkoa, kwa takwimu watu wa dini ni wengi kuliko wapagani. Kwa takwimu walioko serikalini wanaofanya kazi, wapagani ni wachache sana. Kama sio Mkristo atakuwa nani? Muslimu. Na wote hao wanashinda kwenye nyumba za nini? Za ibada. Na hao ndio tuliwateua kutusaidia kufanya kazi, si ndio? Sasa kama hao hawafanyi kwa uaminifu, makosa ni ya nani? Ya kanisa.